Ngoma Ngumu. Karibu katika sehemu ya 5 ya riwaya hii ya Ngoma Ngumu. Ngoma Ngumu ni maandishi yake Bahati Mwamba. Wasiliana naye kupitia 0758 5736 60. Aliyepewa dhamana ya kuwekea sauti maandishi haya ni mimi Fadhil Kirundwa. Simulizi Club tunapatikana kwa simu namba 0743 2175 23. Pia kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo, yani Facebook, YouTube, Instagram na kwingineko. Tunaendelea tulipoishia. Miguu ya Kuku aliingizwa ndani na ofisa wa usalama ambapo alikutanishwa na kaimu meneja. Karibu ukae hapo, meneja huyo alimwambia huku akimwonyesha mahali pa kukaa. Miguu ya Kuku alikaa huku akimtizama usoni. Mchezo gani umeufanya kwenye mashine ya pesa? Aliulizwa. Hakuna mchezo wote niliofanya. Hata mimi sielewi kimetokea kitu gani kwa kweli, alijibu kinyonge. Kwa sasa tunaomba uache hapa vitambulisho vyako muhimu ikiwemo hati ya kusafiria. Kisha wewe nenda kaendelee na majukumu yako na sisi tutakutafuta baada ya kukamilisha uchunguzi wetu. Lakini inahitajika usaili wa kazi kesho, natakiwa niwe na kila kitu unachohitaji nikiache hapa. Ilitakiwa uwe chini ya ulinzi hadi wakati huu, lakini tunaamua kukuacha kwa sababu za kidiplomasia. Hatuwezi kushikilia raia wa kigeni bila kujidhihirisha na tuhuma zake, lakini pia haimaanishi kuwa tunakuhukumu kwa jaribio la wizi wa pesa, bali tutasema yote baada ya kujiridhisha na uchunguzi wa kilichotokea. Ukapita ukimya wa sekunde kadhaa, kisha Mensa Munga alisema, na kuruhusu endelea majukumu yako mengine, lakini karibu Nairobi, jisikie huru. Asante, Miguu ya Kuku alijibu huku akitoa vitambulisho vyake na kuviweka juu ya meza ya meneja, kisha akavuta mlango na kutoka nje, ambapo alikutana na mlinzi alikuwa amemsindikiza. Walitoka kwa pamoja. Nje kulikuwa na umati wa maofisa wengi wa jeshi la polisi wakiwa wamejizatiti na silaha nzito. Walikuwa wanaongeza ulinzi baada ya kupewa taarifa na uongozi wa benki kuhusu tukio la mashine kumwaga pesa bila kikomo. Mafundi wa mifumo ya benki nao walikuwa wameongezeka ili kubaini chanzo cha hitilafu hiyo. Miongoni mwa ofisa waliokuwa wameongezeka ni Sergeant Nyao ambaye alikuwa ameongozana na inspekta mmoja, alikuwa kiongozi wa msafara ulioenda kuongeza ulinzi kwenye eneo lile. Mwanzo alikuwa kama anamfananisha Miguu ya Kuku, lakini kadiri Miguu ya Kuku alivyokuwa anasogea ndivyo alivyoweza kumtambua bila uficho. Sergeant Nyao alishangaa kumwona mtu yule eneo lile. Alifahamu vema kabisa na alizifahamu kazi zake, ijapokuwa hakuwahi kujua anafanya umamluki. Alimfahamu kwa kuwa aliwahi kuwa mlinzi binafsi wa kiongozi wa kwanza wa kundi la Sadon. Uwepo wake mazingira yale ulimfanya ahisi kuna jambo haliko sawa ndani ya Nairobi, ijapokuwa hakuwa anajua ni jambo gani. Mbona kama roho yangu inakataa kumwamini huyu jamaa, halafu anaonekana kuwa mjanja mjanja sana, Sergeant aliwaza huku akiendelea kufuatilia nyendo za mshukiwa wake. Kwa nini hili litokee na huyu jamaa awepo eneo hilo? Alijiuliza tena huku akimwona mshukiwa wake akipanda pikipiki na kutokomea. Haraka alifuata ofisa mmoja na kumwagiza mfuatilie hadi atakapoishia. Alipomaliza kutoa maagizo, alirejea kuendelea na kazi nyingine. Zuki Gadu hakuwa mjinga kiasi hicho. Wakati anatoka ndani ya benki, alikuwa makini kuwatizama watu ambao walikuwa eneo lile. Kwenye macho yake alikutana vyema na ofisa aliyemfahamu, ofisa ambaye ni mla rushwa kuliko dhaniavyo. Baada ya kumwona pale namna walivyotazamana moja kwa moja, alihisi kuna jambo ile bwana alikuwa analifikiria. Huyu bwege anaweza kuharibu kila kitu. Antilia shaka ingali mapema sana, aliwaza huku akipanda pikipiki. Kwa pembe ya jicho lake aliweza kumwona alivyokuwa anatoa maelekezo huku akimnyoshea kidole. Kumekucha, aliwaza huku akiwaza jambo la kufanya ili Sergeant Njau asiendelee kumfuata. Alifika kwenye hoteli aliyofikia na kumlipa dereva alimpeleka. Baada ya kulipia hakuingia ndani, bali alisimama nje ya mlango akiangalia huku na kule alikotokea. Dakika mbili mbele Alitokea afisa mmoja akiwa kwenye pikipiki. Ofisa yule alishuka baada ya kumuona miguu ya kuku akitazama huku na kule alikokuwa akitokea. Polisi hakusimama, alipitiliza kama vile hakuwa na lengo la kumfuatilia mtu. Nilijua huyu bwege tu, lazima atatuma mtu anifuate, aliwaza huku akipita getini na kuingia ndani ya hoteli aliyofikia jijini Nairobi. Alipoingia ndani, alienda kujibwaga kitandani kama mtu aliyekoswa kufumaniwa. Aliwaza mawili matatu, kisha akainuka na kuchukua simu yake, akazitafuta namba za simu za Bob Rando. Niko Nairobi, alimwambia Bob. Safi sana, umefika wakati mwafaka. Unatakiwa uwahi kwenye usaili kesho, nenda upate kazi kwenye hiyo kampuni. Tuahirisha huo mpango, tayari nishaharibu huku. Oh, una haraka sana mzee. Ile ni benki ya taifa. Usipokuwa makini utaozea gerezani. Nitatema ndoano kabla sijafika huko, lakini tusiombeane hayo kwa sasa. Okay. Kuna jambo gani tena? Nitafutie mwanamke mzuri sana Nairobi nzima. Nataka kufanya naye kitu. Wewe na wanawake wapi na wapi? Sio unavyowaza. Nina mahitaji naye mengine msingi sana. Kama utampata sasa hivi itakuwa vyema. Na itakuwa vyema zaidi na umlete nilipo. Sawa. Bobo alijibu na kukata simu. Baada ya kukata simu, miguu ya kuku alimkumbuka kaimu meneja wa benki ya Umoja, Bwana Mensa Munga. Haraka alikimbilia simu yake na kuwasha data, ambapo aliingiza lile jina na kuanza kufuatilia taarifa muhimu kuhusu yule bwana. Taarifa zake si za wazi sana. Hili si jambo la kawaida kwa watu wakubwa kama yeye, aliwaza huku akiendelea kuperuzi na kudadisi baadhi ya mambo ambayo alihisi yatamrahisishia mambo yake. Hadi anamaliza kusoma taarifa za Bwana Mensa Munga, hakuwa ameambulia chochote cha maana. Naona ugumu wa hii kazi, alisema huku akikuna kichwa chake kwa kidole chake cha shahada. Sikuwa na haja na kaimu meneja. Shida yangu ilikuwa ni meneja mwenyewe. Je, atakuwa wapi? Ni ngumu sana kwa tukio kama lile kutokea kwenye benki yake na sitokee hadharani. Pia ofisi ikakaimiwa. Ina maana mwenye ofisi atakuwa hayupo. Sasa yu wapi bwana huyo? Alijiuliza huku akikaa kitandani. Bila kumpata meneja kazi yangu itakuwa ngumu maradufu, aliwaza huku akitaka kujipandisha kitandani. Ghafla alikurupuka kama ametekenywa. Alisimama wima akifikiria jambo. Kama chini ya jengo kuna ofisi za usalama, wanaingilia wapi? Naamini kuna mafundi ambao huwa wanaenda kurekebisha mitambo, huwa wanapitia wapi? Kule ndani sijaona kambarau ya kwenda juu au kushuka chini, aliwaza huku akizunguka ndani ya chumba. Hapa ndipo ilipotuzwa ushindi wangu. Lazima kuna mlango ambao unapitisha wafanyakazi wa usalama na mlango unaopitisha tunza Cuba. Aliendelea kufikiria. Naamini mlango huu hauko ndani ya benki. Sijaona kabisa dalili ya benki ile kuwa na sehemu ya kushushia watu kwenda graundi, na sijaona watu wakiingia ndani ya lile jengo kwa nia ya kushuka chini. Labda tuseme wanaingilia kwenye kambarau ya jengo zima. Hapana, hawezi kushiriki hilo jambo na raia wa kawaida. Alijiuliza maswali na kujijibu mwenyewe. Wakati akiwa kwenye lindi la mawazo, mara simu yake ikanguruma. Haraka alidaka na kubofya kupokea. Nimempata mwanamke aliyemhitaji, anaitwa Susa Mchachuko, ni mrembo viwango vyote unavyohitaji. Rando alimwambia baada ya simu kuunganishwa. Anaweza kufika hapa baada ya muda gani? Zuki aliuliza. Mpe nusu saa tu. Sawa, mpe mawasiliano yangu, mwambie atumie Threema au Jaba, jumbe ziwe secured. Anajua kila kitu, nitafute ukishiwa mbinu, Bob Rando alisema na kukata simu. Miguu ya kuku alibaki akiwa ameshika simu yake bila kuamua lolote. Kuna jambo alikuwa na wazo kuhusu mwanamke aliyemhitaji. Nafsi yake ilikuwa inakinzana na maamuzi aliyofanya. Lakini kuna wakati mambo magumu yanahitaji njia rahisi kuyatatua. Namwamini Rando hawezi niletea garasa, aliwaza huku akiwasha data kwenye simu yake ili iwe rahisi kupokea ujumbe wa Susa. Wakati akijipa muda wa kumgoja Susa Mchachuko, aliamua kuendelea kufanya jambo lingine ambalo lingempa mwanga wa mtego wake. Alivua saa aliyokuwa amevaa, kisha akachomoa funguo wake. Simu ilitoa mlio fulani wa bip mara tatu, na kioo cha saa kikajaa wino mweusi ambao ulikuwa umepitiwa na mstari mwembamba wenye rangi nyeupe.
Mwishoni mwa mstari huo kulikuwa na namba 2. Lengo lake lilikuwa ni hizo namba. Haraka alichukua kalamu na kuandika zile namba kwenye kiganja chake, kisha akaitupa ile saa kitandani, huku macho yake yakiwa yameganda kiganjani mwake. 0.9 ndizo namba alizokuwa amezikodolea macho, huku akili yake ikizunguka zaidi ya panga boy. Sekunde 9. Aliwaza huku akigeukia kitandani ilipokuwa saa yake. Alitazama kwa sekunde chache kisha alirejea kuzitazama zile namba. Ni kama hakuridhika na kile alichokuwa amekiona. Taratibu alichomoa kalamu aliyekuwa amepachika kwenye mfuko wa shati lake. Alielekea ukutani na kuwasha taa, kisha aliinua mkono wenye kalamu hadi ilipovuka usawa kimo chake. Kisha aliinua uso wake na kufanya aitazame kalamu huku akiwa ameinua macho yake bila kujali ukali wa taa iliyokuwa ikiwaka mchana ule. Alifanya vile kwa kuwa alihitaji kuona kitu fulani ambacho alihitaji kukiona ndani ya kalamu. 0.92. Hicho ndicho alikiona ndani ya kalamu. Alishusha kalamu yake huku uso ukiwa umejikunja kwa tafakuri. Licha ya kuonekana hakubaliani na kile alichokiona, lakini ukweli ni kuwa hakuwa amedanganywa na vifaa vyake ambavyo vilikuwa maalumu kupima mjongeo wote wa electronic, kisha hupiga hesabu ya mwendo huo na kutoa majibu ndani ya dakika moja baada ya upimaji. Lengo la kwenda na vifaa hivyo ndani ya benki ni kujaribu kujua kuba itakuwa mbali gani kutoka ilipokuwa mashine ya kutolea pesa. Miguu ya Kuku aliamini kuba hiyo itakuwa haiko mbali na kuba kubwa ambayo huhifadhi pesa zote za benki. Ikiwa kuba ndogo ambayo huwekwa kiwango maalumu cha pesa ili kuhudumia watumia kadi, basi kuba kubwa haitakuwa mbali na hapo. Hata zile kuba zenye pleti zitakuwa maeneo hayo. Kile kitendo cha kujua ilipo kuba hadi pesa kufikia kwenye ATM huchukua sekunde 9 ilimaanisha kulikuwa na umbali wa kawaida ambao hukuwa umbali mrefu. Hiyo inamaanisha kuba hazikuwa chini kama alivyodhani. Hii inatokeaje kirahisi namna hiyo? Aliwaza huku akitupa kalamu yake juu ya kitanda na yeye kujibweteka kivivu. Hapa naamini kuna kuba mbili zenye kazi tofauti. Hii kuba ya pesa ipo upande wa juu wa hilo jengo. Ile kuba yenye pleti itakuwa inalindwa ndani ya jengo la usalama wa nchi. Aliwaza huku akijikuna kidevu chake. Licha ya kuwaza hivyo, lakini aliamini usimamizi wa pleti hizo utakuwa chini ya mamlaka ya benki, na mtu pekee ambaye angeliweza kumfikisha huko ni meneja wa benki ambaye hadi wakati huo hakuwa amejua alipo. Itakuwa bahati mbaya sana kama meneja atakuwa nje ya nchi, lakini akiwa ndani ya nchi ni hakika atakuwa anajua njia ya kuingilia ndani ya jengo la usalama, na yeye ndiye atakayenifikisha kwenye kilele cha mafanikio. Lakini nitampataje? Alijiuliza swali muhimu sana kwenye mpango wake. Ni nini anawaza Miguu ya Kuku? Je, atafanikiwa kuingia mpaka kwenye sehemu ya kuba iliyopo plate? Je, atafanikiwa kumpata meneja? Je, kaimu meneja ni mtu wa aina gani? Usikose sehemu ya 6. Ngoma bado ngumu. Msimuliaji ni Fadhili Kirundwa. Inapatikana kwenye YouTube ya Simulizi Club. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.